Bwana Yesu asifiwe, praise the Lord. Tunaenda sehemu ya tatu ya ushuhuda huu wa dada Julie Lopez. Hapa anazungumzia kuhusu movies. Praise the Lord. We are on section 3 of this testimony by Miss Julie Lopez. Here she is speaking about movies. She's talking about movies. Let us learn as the body of Christ so that we are not, hallelujah, ignorant of certain devices. Why? We want to equip the body of Christ so they can maintain holiness to make it to heaven. Being saved alone is not enough if you are not living holy, if you are not obeying the word of God. Let us continue.
Wow. So you say movies because movies is a big thing. What type of movies should people watch out
Umezungumzia kuhusu sinema. Sinema gani watu wanapaswa waangalie zinafaa?
Witchcraft movies, of course, occultism, anything.
Sinema za mambo ya uchawi, ushirikina.
I would say, so this is what happened to me.
Hii ndio kilichonitokea.
Before I was a Christian, obviously I was involved in the occultism.
Kabla sijawa Mkristo, nilikuwa nimezaliwa kwenye familia ya mambo ya kichawi.
I used to love spiritual movies with demons, everything with blood.
Nilikuwa napenda sana sinema zenye mapepo, damu.
I was quite dark.
Nilikuwa mambo ya giza sana.
So when I became Christian, one of the first things that the Holy Spirit removed from me were those things, liking those types of movies.
Nilivyokuwa Mkristo, kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu aliniondolea ni hizo movie za hivyo, kupenda sinema za hivyo.
I used to have like, you know, before you used to record all the movies in CDs, like fake ones.
Kabla ulikuwa una rekodi zote za uongo, zile fake tunazipata huko website China, ni na mambo ya kichawi, damu ya kipepo.
And I used to have like 400 or 500 of just demons, spirits, blood, everything that you can imagine. And that was the first thing that the Holy Spirit told me, get rid of that.
Hicho ndio cha kwanza Roho Mtakatifu aliniambia tupa hizo zote.
So now I understood that, okay, we need to be careful with witchcraft movies, occultism, violence, blood, even rape, sex, everything that is that you are inviting to and that your eye gaze is consuming, because what you see with your physical eyes is going to impact what you see in the spiritual realm.
Sasa nimeelewa, inabidi tuwe waangalifu. Sinema za kichawi, ushirikina, damu, maasi, kubaka watu. Chochote unachokaribisha kwenye macho yako ni mlango wa nafsi yako. Unachoona kwa macho yako ya nyama kinaathiri unachoona kirohoni na katika roho yako.
So this is what people don't understand, that people think, oh, you're just being legalistic.
Watu wanadhania, oh, we unakuwa tu sheria ngumu tu hizi.
And it's not about being legalistic, but what level of consecration do you want to reach? Do you actually want to see in the spirit?
Je, unataka ufikie?
Do you actually want to hear from God and
Amesema kitu muhimu sana. Anasema mtu anaweza akasema tu hizo sheria tu ni kali. Anasema unavyokaribisha roho yako unainajisi kwa vitu hivyo, inaathiri jinsi unavyosikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wameshajinajisi na vitu hivi, wameokoka lakini wanajichafua na vitu mbalimbali. Roho Mtakatifu hawezi hata kuwasemesha, hawezi, kwa sababu wameshajinajisi nafsi zao.
discern the voice of God? Well, you need to be careful with the things that are coming into your eye gate and your ear gate, because you can't just feed your spiritual, your spirit with rubbish.
Kusikia sauti ya Mungu, kuwa mwangalifu sana na vitu unavyoviangalia na unavyosikiliza pia. Huwezi kujaza roho yako, kulisha roho yako na vitu vichafu.
You just bring in all this rubbish and then you are expecting to see in the spirit and to have dreams.
Uchafu wote unajilisha, unategemea eti uone kutoka maoni kutoka kwa Mungu au wote ndoto za Mungu.
What you see in the physical is going to affect what you see in the natural, and that's why we need to have a consecrated life and be careful with the things that we are exposed to.
Unachoona katika ulimwengu wa nyama kinaathiri unachokiona katika ulimwengu wa roho. Ndio maana inabidi uishi maisha ya utakaso, kuwa mwangalifu na vitu unavyoangalia.
Now, what about horror? Because that's a big thing now. I know when I was growing up, we had like one or two horror movies a year. Now they're everywhere.
Je, wakati ninakuwa,
It's like overtaking normal movies. So would you say that horror movies is a part of what you just mentioned?
anaongea kitu muhimu sana. Huyu mama anachokisema ni kweli, hata sisi wengi tumekiona. Huyu mama anaye interview anasema wakati tuko wadogo, wako wadogo yeye wanakuwa, na hata sisi wengine tulipokuwa tunakuja hizi nchi za nje zamani, miaka ya 90 hivi, sinema za kutisha ilikuwaga wakati tu wa Halloween. Kuna sherehe ya wachawi hapa, no, nadhani ni Oktoba 30 kama sikosei. Ndio utaona hizo sinema siku hizo, ndio utaona sinema za kutisha. Tumeona miaka inavyoenda, hizo sinema ni mwaka mzima. Alafu wakati wa sijui sherehe ya mwisho wa mwaka wa Disemba ule ndio zimezidi. Ndio anachouliza hilo swali.
So everything that is inviting the spirit of fear, you shouldn't be watching those things.
Kila kitu ambacho kinachokaribisha roho ya hofu usiangalie.
Like all of that stuff is literally fear.
Mambo yote hayo yanafungua mlango.
It's trying to make the person that is watching jump and feel fear.
Ni kumsababisha yule mtu anayeangalia astuke au kwa uoga.
That is opening a portal for the spirit of fear to come.
Ni kufungua mlango roho ya hofu ikaribishe, na roho moja ikiingia, nyingi zinaingia zingine.
And that's why we have so many teenagers now that they can't even sleep with the light off because they are too scared.
Ndicho maana watu wengi sasa hivi wanaogopa kulala taa zimezima,
Then they are going to the cinema and or just to watch these things, and they are inviting this spirit of fear, of anxiety, of terror to come and to take over.
kwa sababu wanaangalia hizo sinema sana, wanakaribisha roho ya hofu kuja na kuwatawala maisha yao.
So I would say nothing that invites the spirit of fear, nothing that can damage your spiritual eyes or what you hear in the spirit.
Usiangalie chochote kinachokaribisha roho ya hofu, kinacho najisi kuona na kusikia katika roho.
All of that should be removed, and we should completely remove all of those things from our life.
Ondoa, kaa mbali nazo, ondoa kabisa katika maisha yako.
Let's go back to witches, because a lot of people think that witches are Green, ugly women with big noses, with a mole with hair coming out, flying on a broom.
Hem, turudi kwa wale wachawi. Watu wengi wanadhania Wachawi ni wanawake wana sura mbaya, pua ndefu, wana nywele zimeota kila mahali, wanaruka na fagio.
Thanks to Hollywood. What do witches look like?
Wachawi wanaonekanaje?
Witches look like, you have witches in governments.
Anasema wachawi wanaonekana wako serikalini.
You have witches with ties and dressing nice.
Una wachawi wamevaa tai na suit, wamevaa vizuri sana.
So you have witches and Satanists and warlocks and all of this in the government, in the family courts.
Una wachawi kila mahali, kila mahali, serikali, kwenye familia, kotini.
So there are no, you don't, when you see a witch, don't expect to see someone with a long nose, with a thing in here, with a hat.
Ukimwona mchawi usitegemee kumwona mtu mwenye maumbo ya ajabu.
That's not how it looks now.
Sasa hivi hawaonekani hivyo.
Now we see so many of these people in the occultism taking over the seven mountains, taking over the government,
Wapo wengi kila mahali, wametawala sehemu nyingi muhimu, wametawala serikali,
entertainment, Hollywood, cinema, music.
entertainment, sinema, mziki, wapo mahospitali na kuongezea wewe, wapo kotini, wapo barabarani, ni mapolisi.
That's where they are placed. So this is why I believe that us as children of God, we haven't been called to be sitting in a church every Sunday. We have been called to expand the kingdom of God to the different mountains, to the government, to the education, to media, entertainment.
Tunakaa Jumapili kila Jumapili. Anasema kanisa la leo tumezoezwa kukalishwa kanisani Jumapili, tunaenda nyumbani. Tumeitwa, tunasahau kwamba tumeitwa kupeleka neno la Mungu, nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu serikalini, mashuleni, majumbani, mahospitalini, kila mahali, mitaani kwetu, kila mahali tulipoitwa. Lakini shetani amelemaza kanisa la leo, wamezoea tukukaa kanisani.
We have been called to take over those mountains and from that place shine, because that's basically what the enemy is doing.
Tumeitwa kutawala, kung'aa, kung'arisha nuru ya Bwana Yesu kwenye maeneo hayo.
He knows and he is positioning himself.
Shetani anajua, ameshajiweka kwenye hayo maeneo muhimu, kaweka watu wake hayo maeneo,
He is releasing all these people to be positioned in governments, because if the enemy is in the government, they have authority from there to change everything.
ili adui, kama adui yuko serikalini, ameshatawala nchi.
And if they change everything, it affects the rest of the society.
Kila kitu kinatawaliwa kutoka serikalini.
Also movies, music, they are taking over.
Sinema wametawala, wanatoa hayo mambo hewani.
They are releasing those things. They are now writing the scripts for the movie with spirits that are taking over, and they are just writing the movies, the music with that. So
Anasema hivi, sinema nyingi zinaandikwa na kutungwa na watu ambao wamejifungua, pepo zinawaingia, ndipo wanaandika zile sinema. Ndio maana tunashangaa sinema za kutisha za siku hizi. Hata ukiwa unaangalia TV, ambapo wengi tumepunguza, tunaangalia vitu muhimu tu vya maandiko na taarifa za habari. Lakini wakati ule tulipokuwa tujui, unaangalia mbona hii wanatangaza sinema inakuja, vile vitu wanavyovionyesha, unasema inawezekana vipi mwanadamu akakaa akatunga kitu kama hiki? Huyu ameeleza baadhi ya hizo movies zinavyotengenezwa. Mtu anakuwa amejifungua roho yake na nafsi yake, pepo zimuingie, zitunge ile sinema, zitunge zile nyimbo. Ndicho anazozungumza hapa.
this is happening. This is what is happening.
Hii inatokea sasa hivi.
So I believe that us as the church, as the children of God, we haven't been called to just go every Sunday to a four-wall place, sitting in there and clapping hands.
Ninaamini kama kanisa, kama watoto wa Mungu, hatujaitwa kwenda tu Jumapili tukae kanisani tupige makofi.
We haven't been called for that.
Hatukuitwa tu kwa hilo, hapana.
We have been called to expand the kingdom of God, to move and to take over these mountains, and from there, bring the government and the kingdom of Jesus to take over that place, because that's the only way that we are going to confront darkness and push back darkness.
Tumeitwa kusambaza ufalme wa Mungu, kwenda kuteka nyara haya maeneo, kutawalisha maeneo yote hapa tulipo duniani na ufalme wa Mungu, kuweza kusogeza nguvu za giza zikazidi kukaa mbali na mbali, ili ufalme wa Mungu ukatenda kazi, neno la Mungu likaenea siku za mwisho.
We are not going to do anything if we are just going to church and sitting there and then expecting that everything is done. No, we need to actually make our part and go a step forward and do something about it.
Inabidi tusimame, tuchukue nafasi zetu, Kubadilisha hiyo hali.
Amen. I completely agree, because the Bible says, go out into all the world and preach the gospel, not just hear the gospel preached in church and go home and live your life.
Nakubaliana na wewe kabisa. Biblia inasema tuende ulimwenguni tuhubiri Injili, sio kusikia tu kanisani, tunaenda nyumbani tunaishi maisha yetu.
Perfect. So let's go back to your training.
Twende kwenye mafundisho yako.
Now, you were trained by a white witch first, and then after you were trained by a black witch.
Ulifundishwa kwanza na mchawi yule anayejiita White Witch, baadaye ukafundishwa na Black Witch.
Now, before we go into that, could you explain the difference between a white witch and a black witch?
Kabla ya kwenda kwenye hiyo, tueleze tofauti kati ya hizo mbili.
So it's kind of like black magic, white magic, but we also have like green magic, red, so all the colors possible.
Ni kama black magic na white magic. Kuna wa kijani, rangi nyekundu, rangi zote tofauti.
But the difference between the white magic and the black one is that the white magic is used for selfless purposes.
Tofauti ya nyeupe, uchawi mweupe na mweusi. Eti mweupe wanatumia kwa ajili ya
Like the witches use this for like healing, for blessing, for charms, incantation.
uponyaji, eti baraka,
They even do like prayers. They even like some of them use the Bible, especially the Psalm 23 and 91 for protection.
maombi fulani. Mwingine hata anatumia Biblia. Zaburi 23.
So they even
Kumbuka, mshangaa hapa. Hawa wanaojiita White Witch wanatumia Zaburi 91 na 23 kwa ajili ya ulinzi.
Ndio anachosema.
Understand. So this is the difference,
Ndicho maana unaenda wengine wakikupa shuhuda au wengine katika shuhuda zao wanakuambia walienda kwa mganga, walikuta Biblia pale, walikuta vitu vya dini fulani, vitu kama rosari, walikuta pale sanamu ya mama yake Yesu iko pale, kwa sababu hao ndio wanajaribu kujiweka katika hali hiyo, waonekane kwamba ni wachawi wasiokuwa na madhara, tuseme hiyo, au white witch wanajiita wao hivyo.
that they think that they are not harming anyone. But then the black magic, this is used by witches to manipulate people's feelings and thoughts.
Black magic inatumika na wachawi kutawala watu, mawazo yao, maisha yao, kuwavuruga, kuua, kuharibu, kuleta njaa, umaskini.
So this type of magic, they use it to kill, to destroy, to bring infirmities, poverty, and then they use blood of animals, humans, they use stones, black candles, plants, and so they just black and white.
Wanatumia damu za wanyama, wanadamu, mimea, mishumaa mieusi.
The difference is that black magic, it actually goes right there to manipulate people and kill people and basically destroy people's lives.
Tofauti zake ndio hizo mbili. Nyeusi wao hawakati, hawachukui shortcut, hawachukui kona kona, wanaenda moja kwa moja kwenye uharibifu.
So that is the difference between one and another.
Weupe wanazunguka.
So they're both bad though, correct?
Wote ni wabaya, ndio.
Yeah. Of course, as I said before, the difference from them and us is the spirit.
Wote ni wabaya. Kama nilivyosema mwanzoni.
Who is guiding the spirit?
Tofauti ni roho nyuma yao.
Us is the Holy Spirit, then is a spirit guide.
Sisi ni Roho Mtakatifu.
So that's witchcraft, because you are using power and all of these things from something that is not the source of God.
Wao ni uchawi, ni nguvu za giza, mapepo kutoka ambako sio Roho Mtakatifu.
Now, I know you mentioned to me even before how this black witch who taught you, and we'll go to her in a minute, how you said she was actually reading the Bible.
Umezungumzia kabla ya hapo huyu mchawi Black Witch alivyokufundisha. Alikuwa anasoma Biblia kabisa.
Why was she reading the Bible, and what benefit would that have for her if she wasn't using it for a good purpose?
Kwa nini asome Biblia na yeye ni mchawi? Na imsaidii. Kwa nini?
So as I said, the white witches, they don't think that they are doing anything wrong.
Kama nilivyosema, wachawi hawadhani kama wanafanya kitu kibaya.
So I remember even us, sometimes we used to just get the Bible, especially when my dad died, that we will go into that, but when he died, and this other witch that was helping us, she was like a combination of white magic and black magic.
Hata sisi wenyewe wakati tuna familia yangu, mtu akifa kwa mfano, hawa wachawi wengine walikuwepo pale. Kuna mchawi mmoja alikuwa anachanganya white na black.
But she told us basically that we should read Psalm 23 and Psalm 91.
Alituambia tusome Zaburi 23 na 91 kila siku usiku baada ya baba yangu kufa.
So every night after my dad died, I actually know from my head Psalm 23 and 91, because of every night we used to repeat.
Nilikuwa mpaka nimeikariri kwa sababu kila siku usiku tulikuwa tunaisoma.
So the white witches, what they do is that they use it because they believe that there is a power in those Bible verses, like protection.
Wao white witch wanafanya, wanaamini.
When you are declaring it, you are releasing protection over your life.
Unaona, wachawi wanaelewa kuna nguvu katika neno la Mungu. Kwa hiyo wanachagua maandiko, wanajua kuna nguvu ya matamshi. Wanatumia neno la Mungu kama tunavyosema. Ndio maana kuna manabii wa uongo, wachungaji ambao wanatumia nguvu za giza, wanaponya, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linafanya kazi. Neno la Mungu lina nguvu. Nguvu yake haijapungua pale pale. Anayetumia sema yeye sasa, hukumu yake inamngojea yule mtu anayelitumia. Ndio maana kila mtu atasimama. Ukienda mbele za kiti cha hukumu, huwezi kusema mimi nilikuwa dini fulani, mimi nilikuwa kanisa fulani. Yes, inawezekana ukiwa chini ya mchungaji ambaye hayuko sawa, kuna uhakika kabisa na kuna uhakika na shuhuda zimetoka nyingi. Mchungaji asiye sahihi na uko chini yake, hukumu atakayoipata ni ngumu sana wewe kupona. Ni ngumu kupona kwa sababu ulijiweka chini yake. Ulijua kweli, ukachagua kwenda kujiweka kwake, chini yake. Mtumishi anayeuza sabuni, anayeuza mafuta, anayeuza maji. Mafuta na maji yanatumika katika uponyaji, lakini hununui kwa mtu. Unanunua mafuta dukani, yanaombewa, Roho Mtakatifu anakuonesha jinsi ya kutumia. Hao wanaotumia kwa nguvu za giza wasiondoe sehemu yake katika mafuta. Wagonjwa wengine, wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuongoza, tumia mafuta kuombea nyumba yako itakaswe. Lakini sio lazima utumie mafuta kutakasa nyumba. Unaweza ukaomba tu bila kitu chochote, na bado ni kutumia kwa imani na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kingine, kanisa ambalo haliko sahihi. Unaona watu wanapaka ma makeup hilo kanisa, wanavaa nguo fupi, nguo za kuonesha, watu wamenyoa minyoo ya kila aina, nguo za kubana, hawatunzi utakatifu. Mpendwa, okoa maisha yako, tafuta kanisa lililokuwa sahihi, unapoteza muda wako. Haijalishi umefunguliwa na nini hapo, haijalishi uliombewa ukasaidiwa vipi, haijalishi walikutabiria ukapata biashara, ukapata mume, ukapata nini. Ondoka kwa wachungaji wasiotunza utakatifu. Ninaomba irekodiwe leo, Kwamba tumeongea hili na wewe utafanya uamuzi mwenyewe, utahukumiwa mwenyewe. Tuendelee.
And that's kind of like why they do it. And I think it's also Psalm 91. There is something related with the spiritual warfare there, and that's also why they use Psalm 90, 91.
Zaburi 91, kuna kitu kinahusiana na nguvu za vita vya kiroho, wanaitumia sana Zaburi 91 na hiyo 90 na 23.
Could you tell us about your training with the Black Witch and how she came into the picture?
Tueleze ulivyokuwa unafundishwa.
Because at this time you were being trained by a white witch.
Ilikujaje akaanza kukufundisha?
So how did this Black Witch even come into the picture?
Ulikuwa unafundishwa na white witch saa hizo. Huyu wa black alitokea wapi tena?
Okay, so what happened was that after we moved to Spain, we were living in there, so the white witch came, she started to train me.
Kilichotokea ni kwamba tulivyohamia Spain, tulikuwa tunaishi pale, White Witch akaja kunifundisha.
But then my dad had to move to a different city in Spain to work.
Baba yangu ikabidi ahamishwe mji mwingine Spain kwa ajili ya kazi.
So we moved and we stopped having contact with this white witch in Spain.
Tukahama. Bado tuna mawasiliano na yule huyo White Witch.
But my mom used to have a best friend from Colombia that she also used to be a witch.
Mama yangu alikuwa na rafiki yake mwingine mchawi huko Colombia, nchi tuliyotoka.
I think she is still a witch. So that was my mom's best friend. So then we moved to this city in Spain, and suddenly my mom attracted these witches again.
Kwa hiyo rafiki yake mama wa karibu. Tulivyoenda mji huu wa Spain, ghafla mama yangu yani alikuwa anakaribisha tu wachawi wa mji ule kila tunapoenda.
But this time they were black witches, but we didn't know. So when my mom started to talk to this witch, her friend from Colombia, this witch called my mom and told her, you have opened the doors to your house to a person, and she is not coming with the right reason.
Hatukujua kwamba walikuwa ni wachawi. Mama yangu alivyokuja kwanza kuongea nao, rafiki yake kutoka Colombia akamuonya, umefungua mlango kwa watu wabaya, hana nia njema,
She is not coming with a good heart.
haji kwa moyo mwema.
And so this person used to tell my mom that she was there to bring destruction to our house, that we have to be careful, that she was a witch of high rank.
Huyu mtu alikuwa anamwambia mama yuko pale, alikuwa anamwambia huyu atawaharibia nyumba yenu, muwe uangalifu, ni mchawi wa viwango vya juu.
But obviously, my mom thought that she was jealous because the witches are territorial.
Mama yangu akasema,
So this witch in Colombia used to come to our house,
unaona, mama yao alisema alikuwa ameshajifungua kwa yule mchawi wa kule Colombia ambaye alikuwa anakuja kuwaagulia pale. Alikuwa ndio mtu wao wa mambo ya kiroho. Kwa hiyo mama yao alidharau hilo onyo, akasema yule wa Colombia anamuonea wivu huyu wa huku Spain.
see us in the spirit, release things like good things, all of that.
Alikuwa anaweza kuwaona katika ulimwengu wa roho wa kule Colombia.
So now to realize that there was a witch of high rank and she couldn't anymore astral project because now someone was taking over the house.
Sasa hivi anaona kuna mwingine anakuja sasa kutawala. Akaona kwamba anaona tu wivu.
So this witch came to the house, the black one, and the same thing happened.
Akaja nyumbani kwetu, huyo black one aliniona, alivyoniona tu akasema binti yako ana kitu huyu, inabidi tumfundishe.
She saw me and she said, wow, your daughter has something. We need to train her. But she was like desperate. She was like, we need to train her.
Yani alikuwa na haraka, inabidi tumfundishe ghafla, haraka, tumkabidhi
We need to consecrate her. We need to give her to a principality. She didn't say principality, but she said, we need to give her to a spirit guide because he is going to train her and guide her in this journey.
kwa eti tumpe kwenye hilo pepo la ulinzi, spirit guide wa kumuongoza, roho wa kumuongoza.
So my mom, for the second time, heard that. So she was like, okay, let's do it.
Mara ya pili anasikia hilo neno akasema, hamna neno, tumfundisheni.
So we did a ritual, like a ceremony, and that's when they consecrated me to this spirit guide, to this principality that is a demon.
Akafanyiwa hiyo sherehe ya kukabidhiwa, walimkabidhi kwa hilo lipepo la kuongoza.
And now he became my spirit guide.
Nini pepo? Ndio akawa sasa ndio spirit guide wangu huyo lipepo hilo.
He became the one that I used to go to every time that I needed something good and bad.
Nilikuwa ninaenda nikiwa nahitaji kitu kibaya kizuri, naenda.
I used to feel his presence in the middle of the night, in the room, smell him because he used to have a particular smell.
Nilikuwa nasikia uwepo wako kabisa usiku wa manane chumbani.
He used to break things in the house,
Nilikuwa namnusa harufu yake, nilikuwa najua harufu yake, alikuwa na harufu fulani.
but I knew that it was him.
Alikuwa anavunja vitu ndani ya nyumba.
So he used to just come in the middle of the night, but I knew that, you know, he was my friend and he was fine.
Alikuwa anakuja usiku wa manane kuanzia saa 6. Nilikuwa najua ni rafiki yangu na ananilinda, hamna shida.
So this black witch also started to teach me that, you know, that if you don't like people, you can actually do things on people.
Huyo mchawi wa giza alianza kunifundisha kama huwapendi unaweza kuwafanyia vitu, kuwaadhibu.
So she started to kind of like train me to now manipulate people's feelings, emotions, do things on them.
Akaanza kunifundisha jinsi ya kutawala hisia zao, kuwafanyia vitu, yani kuwaloga tuseme.
And slowly I started to become, yeah, I started to cross from being a white witch to now black magic.
Akaanza kuvuka kutoka kwenye mchawi mweupe white kwenda black. Haleluya. Tuishie hapo kwa section hii. Shuhuda huu ni mrefu, tunajaribu hizi zisiwe message ndefu sana. Lakini tunaona hapo mama yake kutokuelewa mambo ya kiroho, alimuexpose mtoto wake. Yaani unajua ukianza kutembea njia ya giza, ndio maana mtu ukianza kwenda kwa mganga mmoja, mara chache kuishia kwa mganga mmoja, utaanza kwenda kwa wengi. Naomba niseme kitu hapa. Kama unasikiliza ujumbe huu na wewe umeokoka na ulikuwa unaendaga kwa waganga na hujavunja maagano, inabidi uvunje maombi ya kufunga na kuomba. Wengi mtakuta mna changamoto hata ya kufunga. Omba jinsi ulivyo na uombe Mungu akupe neema ya kufunga. Inabidi uvunje maagano. Nenda kwa mtumishi wa Mungu anayetunza utakatifu. Achana na manabii wa uongo hawa. Akuongoze jinsi ya kuomba. Uvunje maagano. Ukiwa unaomba inatakiwa uombe usiku kwenye nguvu za kiroho zenye nguvu zaidi. Kuanzia saa 6 usiku. Omba.
Kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry kuna maombi angalau madogo madogo ya kumsaidia mtu kuanza. Tumeyaweka hapo kwa sababu kuna wengine wanasema mimi sijui hata nianzaje kuomba. Dini niliyotoka tulikuwa tuombi. Hiyo ni kukuongoza. Ukiomba unaanza na kutubu, unashukuru. Ukishashukuru unamsifu Mungu. Ukishamsifu Mungu, Roho wa Mungu atakuongoza uombe nini. Ila vunja maagano kwa kinywa chako. Ndio maana sala yetu ya kupokea wokovu inaanza na kuvunja maagano. Kama wewe ulikuwa huendi, hujui kama mama yako baba yako alikupeleka, hujui kama babu yako alikupeleka. Kwa hiyo huyu mtoto, huyu binti alikabidhiwa akiwa mdogo. Kwa hiyo mambo yalizidi tu kuwa mabaya. Kulikuwa hamna unafuu hapo. Tayari alikuwa ameshaanza kwenda kwenye njia ya nini? Ya uharibifu. Tunatoa shuhuda hizi kusaidia watu wa Mungu wafanye maamuzi wenyewe. Okoka leo. Umeshasikia huu ujumbe, alafu bado unachelewa kuokoka au unachelewa kufanya mabadiliko kutunza utakatifu. Ukilala mauti sahihi, utachezewa hii video hii na zingine zote. Sauti yangu hii unaweza ukaisikia. Ulisikia, ulifanya nini? Ni moto wa jehanamu. Na pia watu wanasema tusiokoke kwa kuogopa moto wa jehanamu peke yake. Hiyo ni mojawapo, lakini tunaokoka kwa sababu Bwana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Lazima tuthamini hicho kitu, kutupa uzima wa milele. Kwa hiyo karibu, tutaenda ujumbe unaofuata namba 4. Asante sana.